Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi inaitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto, sehemu ya 15. Sehemu ya 14 ambapo tulipoishia tulimuona mkuu msaidizi akiwa pamoja na kina Koplo Mrope, ambapo Mrope ndiye ambaye alikuwa mwenyekiti wa kikao hicho ambacho kilichokuwa kikiendeshwa. Maanake mkuu msaidizi wa shule ya sekondari ya Mkenda, yeye kazi yake ilikuwa ni kuandika tu matokeo au maamuzi ambayo atakayoweza kuyaamua pale Bwana Koplo Mrope, na kilichoamriwa maanake ni Davis kwenda kufungwa. Je, unahisi kweli atafungwa? Karibu tuwe pamoja katika simulizi hii sehemu ya 15 ambapo simulizi yetu inaendelea kusonga. Je, ni kweli atafungwa? Na kwa upande mwingine, Judith Raban ameamua kuondoka moja kwa moja ili arudi katika kazi yake kwa sababu tayari wamemwachilia sasa. Hapo furaha manake inarudi kuwa kama yote, kwa sababu alikuwa amegandishwa karibia wiki mbili zote yuko hapo. Pia hata mzee Danieli naye ameachiliwa, lakini ameambiwa aondoke na binti Shania Abdul Karim aenda kamlee kwanza, kama endapo atakuwa amepata ujauzito baada ya kufanya hayo matukio na mwenzie huyu wa kuitwa Davis. Kama atakuwa amepata ujauzito, basi inatakiwa mzee Daniel aulee, akubali kulea. Kama hauja subscribe chaneli hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu chenye alama ya kengele, kina rangi nyekundu na alama ya kengele. Unaweza ukagusa hicho moja kwa moja, utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Moja kwa moja utakuwa umefanya unyama sana. Tunachokuomba inatakiwa usubscribe, share, comment, like.
Hivyo vyote tunavihitaji kutoka kwako. Sasa karibu sehemu ya 15 ya simulizi hii ambayo inaitwa Mtoto wa Kike Ni Mtoto, tupate kuisikiliza ni nini ambacho kinachoendelea. Karibu sana.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Ehe, sasa tushukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa. Kwa hiyo ambacho kinachoendelea ndugu yangu Makoe ni kwenda kumchukua yule kijana pale ofisini ambapo ndipo ambapo nilipomwacha, nikiwa nimemwambia kwamba inabidi awepo hapa mpaka hapo ambapo nitakapokuja. Mi naamini atakuwepo.
Basi sawa, tunaweza tukaenda kwenda kumwangalia kama endapo atakuwepo, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Okay, hiyo sio mbaya, tunaweza tukaenda ili twende kumwangalia. Kijana anajifanya kwamba yeye anajua sana. Ukimwambia kuhusiana na masuala mengine, wazazi wake walikuwa wamemwamini sana ili aweze kusoma, lakini cha ajabu aliacha kusoma moja kwa moja, kaamua kuingia katika mambo mengine, na ndo ambaye amemsababisha mdogo wake akaacha kupewa elimu ya aina yoyote kwa ajili yake yeye. Lakini cha kuja kushangaza, mambo yamekuwa magumu. Yaani yeye anapewa pesa, kumbe anakuja kwa wanawake. Umeona? Haya ni mambo ambayo sio mazuri.
Ni kweli, kwa sababu kama mtu anaamua kufanya vitu kama hivyo, kidogo mambo yanakuwa sio kweli. Huwezi ukajiingiza kwenye mambo ya mapenzi wakati wewe ni mwanafunzi.
Uzuri hapa sasa tunaweza tukaingia ofisini, na ninaamini katika hiyo ofisi yawezekana wakawepo wenyewe. Ngoja tuone kama endapo tutaitikiwa.
Ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Vizuri sana Iris, ni vyema zaidi nimeamua nikukalishe hapa ili tuweze kuzungumza. Hivi unahisi ni kwa nini mama yako ameamua kuniona kama vile mimi ni kituko? Yaani mimi namwambia aje kule ili tuweze kuongea kuhusiana na ile kesi inayomhusu Davis, lakini hakuja. Si unaona kama ni yeye ambaye amesababisha mpaka ameingia gerezani? Sasa hivi nimekuletea huyo mwenzio Shani, nimepewa kwamba nije nimlee. Hivyo unaiona hii iko sahihi?
Baba, yale mliyokuwa mmeyatafuta ndiyo haya, kwa sababu kama na mimi ningeweza kusomeshwa, nadhani haya yote yasingeweza kujitokeza, na haya yote yamejitokeza kwa sababu mimi sikusomeshwa. Mlimwamini sana kijana wenu, mkijua kwamba mtoto wa kike sio kitu. Yeye mmemwamini na mkawa mnampatia pesa. Nakumbuka baba, mimi nilikuwa nakuja kwako najaribu kukuomba hata hela ya mtaji, ulinikatalia, ukawa unampa pesa Davis. Sasa ndo hicho, kama endapo atakuwa na ujauzito, jiandae kuletewa mjukuu.
Mimi naongea na wewe vitu vya msingi. Mimi nauliza hivi, wewe unaona ni sahihi hiki kitu ambacho kimetokea?
Ni sahihi kwa sababu aliyekifanya ni mtoto wako.
Hivi wewe una akili wewe? Una uhakika gani kama hivi vitu vina yaani ni kitu ambacho ni cha halali? Kumbe na wewe hazimwe. Na inawezekana we ndio ambaye uliomwambia mama yako asiweze kuja. Mimi nawahisi nyinyi wawili mna mambo yenu nyinyi, na sasa nakwambia hivi, huyu mwanajeshi wako hanitishi, na ikiwezekana hatakuoa.
Sio ngwi. Mimi hapa mzee Daniel ndo nimesema. Kama unabisha haya, yaani kama endapo kijana wangu Davis hatarudishwa na wewe hautaolewa.
Baba, huko nakoenda ni pabaya mno. Unataka kuchezea wanajeshi? Unataka kumchezea umjue yukoje?
Hebu naomba utoke hapa. Nina hasira za kupewa mtoto ambaye si wa kwangu nimlee. Usinifanye nikawa na hasira juu yako. Naomba unipishe mara moja. Nipishe kabisa, ondoka.
Haya, wacha niondoke, mtoto wa kike mie niliyetengwa.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Karibu sana mwanangu, nimekuona kabisa tangu huko unakuja. Nashukuru sana. Shikamoo. Marahaba, haujambo? Mimi sijambo. Vipi kuhusiana na kesi yenu, mmeimalizaje? Kwa kweli namshukuru Mungu, imeisha na yule kijana ameenda kufungwa. Ndo nimemwacha. Kuna shoga yangu anaitwa Eris, amepata mwanaume ambaye ni mwanajeshi, na yule mwanajeshi baada ya kufika pale, yeye ndo amekuwa mwenyekiti wa kikao na yeye ndo amekuwa mwamuzi. Kwa hiyo mwalimu mkuu hakuwepo. Mwalimu mkuu alikuwepo msaidizi, madamu mmoja hivi, lakini hakuwepo kabisa yeye mwenyewe mwalimu yule ambaye ni headmaster.
Lakini mwanzoni alikuwepo. Mwanzoni alikuwepo, lakini aliondoka. Inaonekana ni kwa sababu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimemuingilia au tatizo ni nini, au aliamua kukimbia kesi. Hapana, mi najua kwa vile wana mambo mengi, huenda alikuwa ameshikwa na mambo mengi akaamua kuondoka, lakini kimsingi tukisema tu ule ukweli ni kwamba huyu kijana alikuwa ametuletea majanga makubwa sana, kwa sababu ametufanya tukakaa wiki 2 mimi niko nje kabisa ya kazi yangu. Ehe, na Helena naye yuko wapi? Helena ameondoka kwanza kidogo. Helena hapa hayupo, ameondoka kwanza kidogo. Sawa. Basi kumbe naweza niende nikaendelee na kazi zingine. Karibu sana, karibu sana mwanangu. Vizuri sana, aheri hata umekuja. Kidogo pesa zangu najua zitakuwa katika usalama, kwa sababu yule mwanangu yule sijui ana nini, hata sielewi. Kwa sababu kuna watu wanakuja hapa kwa ajili ya fasta, kuna wengine ambao wanaingia humu ndani, lakini nikija nikijaribu kumhoji anasema haelewi kwamba pesa zimekwenda wapi, yaani vitu kama hivyo. Sijajua kwamba huwa ananichora au inakuwaje. Hiyo nayo kidogo inaleta shida. Aya baba, ngoja niende nika nani. Karibu sana mwanangu. Ngoja niende na mimi nikamsitishe yule kule asiweze kuja tena, kwa sababu ana tabia mbovu. Aya baba.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Kwamba siwezi kuolewa. Ngoja tuone watakavyoyapanga ndivyo yatakavyokuwa. Kama itakuwa sio zamu ya Elisi kupata maisha mazuri, basi Ngoja nikae zangu hapa nituli. Mtu yeye mwenyewe ndo aliyekuwa anampenda Davis, amefanya vitu vya ovyo, hatimaye wamempatia mtoto huyu, tena sio mtoto, binti. Aje amlee kama jinsi ambavyo alivyokuwa akinilea. Kwani mimi si niko ninatoka eh? Anapata ugumu gani sasa wa kumlea huyu binti kama sio masiara tu? Simu inaita. Alo, my darling.
Habari yako?
Nzuri, uko wapi?
Sasa hivi niko huku kwenye shule huku Mkenda Sekondari, ninashughulikia lile swala ambalo nililokuambia kwamba kakaako inatakiwa nimsafirishe moja kwa moja apelekwe gerezani.
Hmm?
Kwani wewe ulifikiria mimi ambayo niliyokuwa nakwambia kwamba mdogo wako ni lazima kakako ni lazima taenda gerezani, ulifikiria mimi nakudanganya?
He, mi nimeona baba anakuja peke yake, halafu amefura, ana hiyo hasira, anasema hivi, mimi na wewe hatutaoana. Amezuia.
Eris,
Abe.
Wewe unavyoona kuna mtu wa kuweza kunizuia mimi nisiwe na wewe? Kuna mtu kama huyo?
Mimi sijui.
Okay, endelea kutojua hivyo hivyo kwa sababu mimi ninakuonyesha tu mambo yangu ya nje nje lakini hujawahi kuyaona mambo yangu ya ndani. Yaani mimi upande wangu wa pili ni mtu mbaya sana. Kwa hata huyo mzee nilimwambia kama atajaribu kutesti zari kuzuia hiki kitu ambacho kinataka kuendelea, nilimwambia mambo magumu atakutana nayo.
Shauri yake. Mi nacholilia si nipate ndoa tu. Mi mamangu tu ndo ambaye nampenda.
Kwa sababu ndiye amekuwa upande wako sasa hivi.
Eh, basi unaweza ukapenda mtu ambaye hata hayupo kwenye upande wako.
Ni kweli haiwezekani. Sasa Eris,
Abe.
Ngoja namuona Makoe ametoka mle ofisini. Na tulikuwa tayari tumeshazungumza vizuri kabisa na madam pale. Kwa hiyo ngoja niende nikalishughulikie ili niweze kuona namna gani ambavyo tunaweza tukafanya ili tuweze kumsafirisha tumpeleke gerezani.
Sawa?
Sawa.
Na nitakapokuja sasa moja kwa moja, hapo ndipo ambapo nitakapokuja kuwaijia ukiwa wewe pamoja na mama, ili tumpeleke mama na yeye pale nyumbani kwangu, na pia na yeye Tamnunulia viwaro vya ukweli. Tampeleka kwanza kwenye lile soko. Ila kwanza tutaenda kwanza nyumbani. Alafu baadaye tutaenda kwenye lile soko. Sumelikumbuka African Block. Hatujaenda tuna muda mrefu.
Kweli inatakiwa niende nikapaone tena.
Ah, hilo utaendelea kuliona tu kwa sababu unaolewa na mimi. Hapo utakuwa upo karibu na lenyewe, kwa hiyo utakapotaka muda wowote tutakuwa tunakwenda, au sio?
Aya, ni wewe.
Okay, nikutakie wakati mwema.
Aya, asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Aya, asante.
Baba na yeye anataka enda kanyee ndoo. Haya, kama yuko tayari kunyea ndoo ndo azuie hii kitu.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Swadakta kabisa, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya 15 ya simulizi hii inayoitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto imeishia hapa. Tumemwona kijana wa kuitwa Mrope, yani Koplo Mrope. Huyu mwanajeshi ameenda kumchukua askari polisi ambaye anaitwa Bwana Makoe, amempeleka moja kwa moja mpaka kule katika zile ofisi za sekondari ya Mkenda ili waende kumchukua kijana Davis na hatimaye aende kutumikia kile ambacho alichokipanda, aende kuvuna, yaani apelekwe gerezani. Na pia katika upande mwingine tumemuona mzee Daniel anasema yuko tayari kuzuia mahusiano haya ya Koplo Mrope pamoja na Eris yasiendelee, na ikiwezekana uchumba auvunje, manake ndoa isiwepo. Je, unahisi ataweza kweli? Pia tumemuona Judith Raban ameenda moja kwa moja katika ile gesti yake kwenda kufanya kazi, kwa sababu tayari ameshaachiliwa kutokana na ushahidi na maamuzi yaliyotoka kwa Koplo Mrope, na hatimaye amerudi kazini. Kwa hiyo, je, Helena atajisikia vipi kama endapo akikuta mwenzake amesharudishwa kazini na baba yake anaenda kumzuia? Nini kitatokea? Pia tumeona Erisi akiwa anapanga na kipenzi chake huyu Koplo Mrope ili waweze akimaliza mambo yake kule aje kumchukua, amchukue na mama mkwe wake waweze kwenda moja kwa moja mpaka kwake, amuonyeshe kwake na hatimaye waende kwenye soko la African Block. Je, unahisi kweli mzee Daniel ataruhusu hiki kumuona mke wake Silvia anaondoka halafu yeye abaki? Kama endapo utakuwa hauja subscribe chaneli hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu na kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wetu wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, share, like, comment ili tuweze kupata mchango na mawazo yako. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ni kuage niseme kwa heri mpaka tutakapokutana sehemu ya 16 ya simulizi hii. Mtoto wa kike ni mtoto. Kwa heri kwa sasa.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.